Ni kudra za Mwenyezi Mungu, namba moja. Namba mbili, naweza kusema kwamba ni kama mwanamke ambaye anaitafuta, ndoa, yani anaitafuta talaka. Mwanamke yoyote duniani anaitafuta talaka yoyote ataanza visingizio vidogo vidogo. Anaweza kuanza kwamba hii nyumba inanuka, na kati yeye ndio mama mwenye nyumba. Ataanza visingizio, nyumba hii haina ukuta, na kati yeye wakati anaingia humo ndani alijua kabisa kwamba haina nini, haina ukuta. Akaanza, mbona wananichungulia nje, na kati miaka yote amevaa, alikuwa anavaa humo ndani, anajua kwamba nyumba ina paa zuri, ina dari zuri na una usingo mzuri. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, mimi nadhani kama kada anazungumza, nadhani Mheshimiwa Mpina ajitafakari, na niwaombe wana CCM wote kuanzia katibu mkuu wetu na viongozi wa chini wote na kamati kuu na waneki na wajibu. Mpina sio mtu wa kumjibu. Mpina sio mtu wa kumjibu, wala Mpina anatafuta pakufia, kwa sababu 2025 imeshafanyaje? Imeshafika. Sasa unatafuta nani wa kumwangukia, nani wa kumfia? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, sio muda sasa hivi Chama cha Mapinduzi, mimi kama kada nazungumza, Chama cha Mapinduzi sasa hivi hakina haja ya kujibu hoja ambazo hazina mashiko kwa wananchi. Chama cha Mapinduzi sasa hivi kinatangaza na kinaongoza kwa kutekeleza ilani na ahadi walio waahidi wa Tanzania. Kwa namna moja ama nyingine, wao kama chama wampuuze, maana wanajua 2025 yule bwana anajua anaenda kufia ndani ya wananchi. Wananchi wa Kisesa wanatamani kusikia mbunge wao, au sio bwana? Wanatamani kusikia mbunge wao anatamka shida za Kisesa. Kisesa kuna matatizo mbalimbali yanatakiwa yatimizwe na mbunge wao, awajibike kuwasaidia. Kwa namna moja ama nyingine, nadhani anaferi maarifa na anategemea kwamba aidha atafukuzwa chama wakati watu hawana muda huo, aidha ataitwa kamati ya maadili wakati watu hawana muda huo. Lakini kikubwa zaidi nataka niwaambie na nishauri tu wana CCM wenzangu, kama kada, sio muda wa kuweza kumjadili Mpina. Nishauri ndugu zangu mbalimbali na wana Kisesa, tarehe ya uchaguzi itakapofika 2025 wachague mtu sahihi kutoka Chama cha Mapinduzi ambaye atakuwa akikaa ndani ya bunge anataja, anaongea, ana shida na ana hamu ya kuona wana Kisesa wanatatuliwa matatizo yao. Sijui unaelewa bwana. Kwa hiyo mimi yule namfananisha na farasi. Farasi anayetaka kufa, lazima apige pige miguu nini chini, ili mradi aonekane kwamba ndio anakata roho. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, ni washauri wana CCM, ni washauri ndugu zangu na wadau wote mbalimbali, tumpuuze yule mtu anatapatapa. Anajua 2025 kifo chake kimefanyaje? Kimewadia. Ataongea mengi, anajua atafukuzwa chama, hakuna mtu mwenye kumjali. Chama kinataka kutimiza ilani yake na kimeshatimiza ilani, kimepitiliza kwenye ilani, na sasa hivi kinawajibika kukagua miradi na kuambia Watanzania hii ndio awamu ya 6, miaka mitatu ya Samia Suluhu Hassan imefanya 1, 2, 3. Na jukumu la kumwombea marehemu ni jukumu la sisi wote, kuombea marehemu wote. Asitokee mtu akajiona yeye fahari sana kuona kwamba kuna kitu anakijua kuliko watu wanavyovijua. Tuwapuuze wapuuzi kama hawa ambao wanataka ndoa yao iachike kwa talaka kubwa. Hatuna muda huo, bali tukubaliane na matakwa ya kwamba anachokipenda Mungu binadamu hawezi kukipangua. Asante sana.
Labda
Amani ipo. Cha kwanza ni amani na utulivu. Cha pili ni jinsi gani Watanzania tulivyojiorganize kushikana mikono kuhakikisha tunashirikiana na rais wetu, aidha kukabiliana na janga la njaa, lakini aidha kukabiliana na kuhakikisha Tanzania tunasonga mbele kimaendeleo. Sisi katika sherehe hizi, niwaambie ndugu zangu, katika sherehe hizi ni sherehe za kihistori kwa taifa letu. Lakini kikubwa zaidi, taifa letu tumeona miradi mbalimbali ikiendelea na mingine tukizindua na mingine inaonekana miradi ikijengwa. Hilo ndio taifa la Tanzania lenye tija na lenye chanzo na mwisho katika awamu ya Samia. Asante.